Mungu anataka kuhifadhi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuhifadhi, anataka mavuno mengi. Mungu anataka tuletee mavuno mengi kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni. Anatutegemea sisi tuwe na mavuno mengi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo Mungu analotaka. Jamani, niseme hivi, Mungu anakupenda. Mungu anatamani uwe na mavuno mengi. Nenda ukahubiri Injili, nenda ukapande mbegu. Mungu anachotaka, nishakwambia mwanzoni kabisa kwamba Mungu ni roho, shetani naye ni roho, mwanadamu ndio uwanja wa vita wa kukata maneno. Mungu anatutegemea sisi tuliomkiri kuwa Bwana na Mwokozi, tufanye kazi yake, tulete habari njema kama akina Joshua na Caleb walivyosema. Ni kweli, tumeona ni watu, tumeona ni majitu, ni kweli, nchi ile iko hivyo, ni kweli, lakini Mungu ameondoa uvuli ulioko kwao, ametuwekea sisi. Yamkini Bwana akituridhia tunaenda kushinda. Na sisi tujue kwamba kwenye vita hivi, hata kama watu wengi wamemkataa, sisi tuendelee kusimama, maana Mungu anataka kupata mavuno mengi kupitia kwako. Wewe ni chombo kiteule, Mungu ana kusudi na maisha yako. Naomba tusimame. Yes. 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 Mungu ana kitu ameweka ndani yako. Wewe ni kiumbe chenye uhai.